Okay, nao nitakwenda kuonyesha namna gani ambavyo mtu una uwezo wa kufanya investment. Ni namna gani ya kufanya investment. Kwa utaingia kwenye akaunti yako kama kawaida, uta login, utaingia kwenye option as usual, utakwenda kwenye sehemu moja imeandikwa invest. Ukisha click invest, ni utaratibu wa kuinvest utafunguka, ya page ya investment itafunguka, na hii page inakuwa inakuambia, inakuelekeza kwamba select number of days, kwa sababu packages hizo zipo mbili, moja ya siku 3 na moja ya siku 7 kama mnavyoziona. Siku 3 utalipwa asilimia 25 na siku 7 utalipwa asilimia 50. Kwa mfano ukiwekeza 100,000 ndani ya siku 3 utalipwa 125,000, na ukiwekeza 100,000 ndani ya siku 7 utalipwa 100,000 na shilingi 50,000. Ukiwekeza 400,000 utalipwa shilingi 600,000 kwa siku 7. Nadhani hapo tumeelewana. Kwa hiyo kwa mfano mimi nitachagua labda 7 days. Umeona eh? Alafu kwa chini yake hapo utajaza amount. Mimi nataka niitie yote 100,000 na shilingi ngapi? Na shilingi 10,000. Ukishamaliza hapo una click to invest. Ya ina run. Kisha run kitu hicho hapo. Umeona? Kwa hiyo wanakuonyesha kwa investment yako invested in 100,000 na shilingi 10,000. Expected amount ya kupokea nitalipwa 170,500, na progress ndo kama hivyo inavyoonyesha muda ambao imebaki to maturity date. Kwa ukiangalia hapo ni 6 days 23 hours 59 minutes na 34 seconds ambazo zinazidi kushuka tu mpaka muda ambapo utakuja kuisha. Basi kimalizika namna hiyo una withdraw as usual. Kwa hii ndio namna gani ambavyo una uwezo wa kufanya uwekezaji katika akaunti yako ya MagicSol Investment. Asanteni kwa kunisikiliza pia. Kwa hiyo kwa maswali zaidi kwa jambo ambalo hujalielewa, kwenye description nitaweka namba yangu ya WhatsApp, unaweza ukanicheki tukaongea vizuri. Kwa wale ambao ni interested na online business watanicheki. Yeah. Kwa hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakuwa katika uwekezaji kwenye MagicSol Investment. Niwatakie moment njema. Yeah, niwatakie moment njema. Asanteni.